Yes, ndugu mdau, nimekuletea nyumba hii hapa, nyumba kama unavyoiona. Eh bwana, hizi nyumba zipo mbili, twin one. Nyumba ya kwanza hii hapa ina vyumba vitatu, sitting room, dining, jiko, master public toilet, na nyumba ya one ina vyumba vitatu, sebule, ina chumba na sebule, inajitegemea na geti lake utaenda kuliona. Na hii ya mbele unaiona hapa, naye ina vyumba viwili, master na kigeti chake, yani kila kitu kimeshajitenga. Manake mwenyewe alikuwa upande huo amepangisha na kule amepangisha, anaishi mwenyewe, lakini kila mmoja na geti lake, hakuna kushare. Nyumba hii hapa, nyumba kama unavyoiona, bei ya nyumba ni milioni 190 tu. Bonge la jengo hili hapa, nyumba safi kabisa, nyumba ni kali, nyumba iko Mbagala Chamazi, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Nyumba safi kabisa, nyumba imenyooka. Eh bwana, nyumba kama unavyoona ina mageti matatu. Geti kubwa ili hapa ambavyo ina vyumba vitatu, sitting room, dining, jiko, master public toilet. Ina geti la pili hapa na iko katika ili eneo, ina chumba na master na kila kitu, iko safi kabisa.
Hapa kuna njia imeingia mkono wa kulia hapa. Hii njia inaingia utaona shetupa hapo.
Nyumba ni kali sana, nyumba imenyooka, nyumba iko vizuri sana. Bei milioni 190 tu. Eh bwana, nyumba ni kali sana ndugu mdau. Tunaingia ndani, tufuatilie ndugu mdau. Yes, tumeingia ndani kama hivi, nyumba safi kabisa, nyumba ni kali, nyumba imenyoka, mazingira yako vizuri sana kama nilivyokuambia. Hii nyumba ina geti yake, kila kitu iko sawa, na ile nyumba ya kule naye vile vile ina geti yake, inajitegemea. Hii nyumba kubwa ina vyumba vitatu vya kulala, ina sitting room, ina dining, jiko, master public toilet, full garden, kila kitu iko sawa. Nyumba imenyoka, nyumba imesimama, nyumba iko vizuri sana, nyumba ni kali sana. Bwana, hii nyumba yote kwa pamoja inauzwa bei milioni 190. Kuna nyumba hii hapa zipo tatu manake. Yaani 3 kwa 2, safi kabisa hizi nyumba. Nyumba iko vizuri, nyumba imesimama. Hii sehemu ya kupumzikia, kila kitu iko sawa. Nyumba safi kabisa ndugu mdau, imezungukwa na fence, kila kitu iko sawa. Nyumba hii hapa kama imenyoka, nyumba ni kali sana. Bwana, hii nyumba ipo Mbagala Chamazi, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Nyumba safi kabisa, nyumba iko vizuri sana. Hii kama nilivyokuambia, sehemu ya mapumziko, kila kitu, ile sehemu ya kuwekea TV, kila kitu, mafeni nini, unapumzika hapa na mambo mengine yanaendelea. Bwana, hii nyumba ni ya kisasa. Hii nyumba ipo Mbagala Chamazi, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Nyumba imenyooka sana, nyumba ni kali kama nilivyokuambia. Nyumba safi kabisa ndugu mdau. Nyumba ziko mbili kwa pamoja. Nyumba mbili ziko pamoja lakini zimejitenga. Hii hapa ina vyumba viwili na inajitegemea na fence lake. Hii nyumba kubwa ina vyumba vitatu, sitting room, dining, jiko, master public. Na huko wani tutaenda kuangalia, naye ina nyumba nyingine safi kabisa. Yes, kama nilivyokuambia tumetokea kule. Tumekuja hadi hapa, nyumba safi kabisa, nyumba ni kali sana. Bwana, nimekuambia hizi nyumba ziko mbili na kisima cha maji, kila kitu, huduma zote za kijamii safi, kila kitu, shule ziko karibu, nini kila kitu, huduma zote, soko na nini. Bwana, hii nyumba safi kabisa, nyumba ni kali sana. Kama ninavyowaambia, mazingira yako vizuri sana. Safi kabisa. Hizi sehemu za kuoshea vyombo, kila kitu kiko sawa, nyumba imenyoka, nyumba imesimama sana, matunda yote yapo. Safi kabisa. Unaona mjengo hapa. Nyumba ni kali sana ndugu mdau, mzigo safi kabisa. Hii nyumba kubwa ina vyumba vitatu, sitting room, dining, jiko, master public toilet, mazingira safi kabisa. Na kule mbele kuna vyumba viwili ambavyo kuna geti yake nayo inajitegemea, na kuna nyumba nyingine ambayo tutakuja kuiangalia. Hizi nyumba kwa apartment zipo tatu, lakini nyumba kubwa ina vyumba vitatu, sitting room, dining, jiko, master public toilet na geti lake ili hapa. Wale wanajitegemea geti yao lile kule kama nilivyokuonyesha, mazingira safi. Yes, nimerudi tena kama nilivyokuambia kwamba ile nyumba tuliyotoka tumeiangalia. Kuna nyumba hii ambayo nimekuambia ya pili, geti lake ndio ile hapa. Kila nyumba imejitegemea na geti lake safi kabisa. Unaishi na wapangaji lakini kila mmoja anaishi maisha yake safi kabisa. Mazingira safi, aliseti vizuri kimaisha, mazingira tu, bei milioni 190. Bwana, nyumba safi kabisa. Tunaingia kama hivi. Hii hapa ni seble. Hii hapa ni seble kubwa sana kama nilivyokuambia, iko vizuri sana. Hiki hapa ni chumba ambacho kina master bedroom safi kabisa kama nilivyowaambia. Mazingira safi, kila kitu huku naweka pangaji safi kabisa. Master yake ndio hii hapa. Master yake hapo, bado marekebisho kidogo, lakini nyumba imesimama sana. Nyumba hizi zote zinauzwa bei milioni 190. Bwana, nyumba safi kabisa ndugu mdau. Njoo uwai, nyumba safi kabisa. Nyumba kama nilivyokuambia, hizi hapa ni public vyoo tu. Hivi choo kama nilivyokuambia, mazingira safi. Vyoo hivi hapa vyote viko sawa, ni mambo ya kusafisha kila kitu, mazingira safi kabisa. Chumba cha pili hiki hapa, chumba cha pili hiki hapa, safi kabisa kama nilivyokuambia, mazingira mazuri. Sehemu yao hii ya kuoshea vyombo, sehemu yao hii ya kuoshea vyombo kama nilivyokuambia, mazingira safi. Jiko lake hili hapa.
Hili ni jiko safi kabisa, kila kitu kiko sawa. Huku kuna vyumba vitatu vya kulala na sebule na jiko lake, master na public vipo na geti lake ile hapo kama nilivyokuambia. Na nyumba hii hapa na chumba hiki hapa. Chumba hiki hapa kingine ambacho ndio iko cha tatu, safi kabisa, bado marekebisho kidogo. Huku wanaishi wapangaji, kule nyumba kubwa tulivyoiona wanaishi, unaishi mwenyewe, na kule mbele nayo kuna vyumba viwili. Nayo yanaishi wapangaji, kila mmoja na geti lake. Geti ya huku hili hapa na lile geti kubwa, nyumba kubwa safi kabisa. Tunaingia ndani, tufuatilie ndugu mdau. Yes, ndo tumeingia ndani kama hivi. Kama nilivyokuambia, hii ndo nyumba kubwa ile ambayo ina vyumba vitatu vya kulala, sitting room, dining, jiko, master, public toilet, mazingira safi. Na kule tulikotoka nayo kuna vyumba vitatu na kule mbele kuna vyumba viwili. Hii ndio unaishi mwenyewe, ina vyumba vitatu vya kulala, sitting room, dining, jiko, master, public toilet, mazingira safi kabisa. Ile ni mlango wa kutokea barazani, safi kabisa, ushatengewa, naweza kuvua viatu hapa na kila kitu kiko sawa. Huu ndo mlango mkubwa, mazingira safi kabisa kama nilivyokuambia. Hii ndo sebule ile kubwa sana, imejiachia, mazingira yako vizuri sana. Nyumba imesimama sana, nyumba ni kali sana. Hii ndo dining, hii hapa ni dining safi kabisa, mazingira yako vizuri kama nilivyokuambia, nyumba iko poa kabisa, nyumba ni kali. Hili hapa ni jiko kitchen. Hili ni jiko kitchen, mazingira safi kama nilivyokuambia. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala.